Ili izae. Pasipo kufa kwa mbegu hakuna mmea kuumea nchi tena. Kielelezo Agano Jipya, Yesu alimwendea Yohana kwenye mto Yordani, ili haki yote itimie, ni lazima unibatize. Agano la Kale tohara ya mwili, Agano Jipya kuzaliwa upya, kufa, kufufuka na Yesu kwenye tumbo la maji mengi, haki yote. Sharti mbegu ife ili izae, pasipo kufa kwa mbegu hakuna mmea kuumea nchi tena. Kielelezo Agano Jipya, Yesu alimwendea Yohana kwenye mto Yordani, ili haki yote itimie, ni lazima unibatize. Agano la Kale tohara ya mwili, Agano Jipya kuzaliwa upya, kufa, kufufuka na Yesu kwenye tumbo la maji mengi, haki yote. Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kielelezo kufa na kuzika utu ule wa kale, ufufuke na utu upya. Umetangaza mauti yake Kristo, kielelezo aliyowaachia wote wanaomuamini. Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kielelezo kufa na kuzika utu ule wa kale, ufufuke na utu upya. Umetangaza mauti yake Kristo, kielelezo aliyowaachia wote wanaomuamini. Ubatizo ni kwa kila aminiye, pasipo imani hakuna ubatizo. Watoto hawawezi batizwa, maana hawajaamini. Wao ubarikiwe tu, Yesu aliwabariki. Mkiyakataa maandiko, mtatenda matakwa yenu. Na Nikodemo alimwendea Yesu akaagizwa uzaliwe upya. Hii ndiyo ya rohoni, tunazika ile iliyokuwa ya mwilini. Ubatizo ni kwa kila aminiye, pasipo imani hakuna ubatizo. Watoto hawawezi batizwa, maana hawajaamini. Wao ubarikiwe tu, Yesu aliwabariki. Mkiyakataa maandiko, mtatenda matakwa yenu. Na Nikodemo alimwendea Yesu akaagizwa uzaliwe upya. Hii ndiyo ya rohoni, tunazika ile iliyokuwa ya mwilini. Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kielelezo kufa na kuzika utu ule wa kale, ufufuke na utu upya. Umetangaza mauti yake Kristo, kielelezo aliyowaachia wote wanaomuamini. Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kielelezo kufa na kuzika utu ule wa kale, ufufuke na utu upya.